Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kama ambavyo tumewaambia, mambo yanazidi kutaradadi, mambo yanazidi kuwa ya moto. Mama Diamond bwana si akaamua kufunga safari kwenda mpaka kwa Diamond Platnumz na akafika akambeba mjukuu wake mabusu mabusu kama yote.
Yote. Kwa ni furaha, yani ni furaha iliyoje.
Ni furaha
Unajua Mama Dangote anasema kama huyu mjukuu tumefanana mpaka mwanya. Yani yeye kafanana naye mwanya.
Kama Diamond naye anachukua point.
Yes, anasema Yani mwanya kama bibi yake kabisa. Alafu vitu vingine ni vya Diamond Platnumz, lakini mwanya ni wa bibi. Kwa wanafurahia kwa sababu hakuna ujukuu wake ambao mwenye mwanya mwingine nani hapo? Tiffah na mwanya. Tiffah
Tiffah sijui. Mimi namuelewa tu huyu mtoto NJ.
NJ ndo hata mimi ndo naona ndo yeye peke yake tunahisi. Kwa yeye kachukua kila kona mwanya Kwa bibi, alafu kachukua sura ya baba, kichwa cha baba, kila kitu kama baba.
Kwa bibi.
Kwa hiyo burudani yani. Kwa hiyo ndo maana akamwambia Uncle Shams, twende kamwangalie mtoto. Oga, tumalize kuoga, tunywe chai. Au tukunywe chai hapa. Ikiwezekana au tuende kule kule tukaangalie ile, tusile, tuende kule. Tukale kwa Tanasha hii. Unamwambia Diamond, mwambie mke wako apike tunakuja. Au tunakuja kula sisi. Mnakuja au wote? Yani tunakuja wangapi? Wote. Wao kwa mibidi kwenda kule, wakaenda kupiga msosi.
Unajua tena Mama Dangote aga na Tanasha alikuwa anasema kwenye kile kuna no sio Tanasha, Wadaku alikuwa anasema kwamba Mama Diamond bwana alikuwaga akienda pale kwa Tanasha wanafika watu kama 8 9.
Kwa mwanamke anachanganyikiwa.
Yaani, Anachukua Mama Dangote, rafiki wa Mama Dangote, rafiki wa Mama Dangote, na anamwalika rafiki yake, yule rafiki yake na anaambia, ndugu yangu, leo kwa Mama Dangote.
Hapo inaitwa kupimwa imani. Inaitwa kupimwa imani.
Hii hapo hivi.
Yani ukiona mama mkwe amekuja na watu wengi, wanataka mkaniangalizie huyu mwanamke.
Mama mkwe anakuja na
Kijana wangu kaoa. Sasa kaoa huyu mwanamke mimi simuelewi jamani. Hem, tuendeni nyinyi mashoga zangu, mkamwangalie, tukamchunguze. Twendeni wengi.
Ete mkaniangalizie huyu mwanamke.
Mkaniangalizie. Yaani kama kweli
Sasa ndaga kauli zao kabisa. Tuendeni mkaniangalizie.
Mkaniangalizie huyu mwanamke. Hii inatoka kupimwa imani. Kwa hata mke wako wewe Ukiona hautaki taarifa, so as long as unajua kwamba unaishi sehemu fulani.
Mimi mamangu namkataza.
Yaani utashangaa tu wanafika. Dang, wanafika watu kama 10. Tu, yani ile wanataka waangalie ule uchangamfu wa ule mke wako. Ile kuna ile Anachukia watu.
kwamba je, anachukia watu?
Unaweza hata 20, hata wanafunzi wote wakachukuliwa hata shuleni, hem twendeni huko.
Unajua kuna
Mkombe maji hapa. Twendeni mkanywe maji darasa zima. Twendeni mkanywe, kumbe wanakupima imani, twendeni mkanywe maji hapa. Alafu tunaomba maji, tunamei maji. Ukivuta tu mdomo. Wanakandamizana miguu, unaona? Wanakanyagana miguu, unaona?
Unaona?
Ameshaanza kuvuta mdomo. Yaani naambia ni huyu hamna.
Oya.
Kwa kumbe kuna wanawake wale wengine wale wa kujifanya wanapenda, kumbe wanapenda watu ambao wanajua oh, nikimshika huyu nitapendwa na mume wangu. Nikimshika huyu nitapendwa. Sasa kumbe mama mkwe yeye anapenda upende kila mmoja.
Yeah, yani wote.
Ambao unawajua na wasiojua.
Ambao sio wajua.
Maana yake hapo hivi ndo mwanamke unakuwa na akili ya kutengeneza mji.
Ya kutengeneza mji, maana yake unapimwa imani kiivo. Kwa hiyo ukionyesha tu utofauti fulani, wakaja tu si ni nini? Yaani watu kwanza kwenye salamu tu kwanza atasalimia, shikamoo mama, si je nimsalimie ni nani huyu mama, nimuite huyu nani yako? Sema unamsalimia, unapiga magoti, ukisema shikamoni, tayari hapo hapo.
Kwa muda mwingine, je, ukiunganisha?
Umeona vidole vinaweza kutembea chini. Unaona kandamizana pale, unaona alivyosalimia, unaona alivyosalimia kwa dharau, eti shikamoni, shikamoni nini wote? Na tusalimieni kwa mkupuo. Hajui mimi nani yake. Hajui hapo point imeshashuka max. Krrrr, ke, imeshashuka zilikuwa kwenye 80 imebaki 60. Wanaingia kwenye msosi. Wanataka chakula, wanahitaji tu kispleti kiko, yani kiko plain, yani tuwali tumesambaza sambaza hivi. Yani mtu akipiga kijiko hivi, sasa ni mpaka mwisho inafika, asema kumbe ndo tabia yake. Na mwenzake anamwangalia naye kaiko hivyo hivyo.
Kwa hiyo unatakiwa kumbe unatakiwa kama ni wali pakua.
Mchoyo. Yani mpaka kibaki. Yeye mwenyewe sema, mama nipunguzie mama. Chakula chote hiki unataka nivimbewe leo?
Mama kula.
Mama kula tu. Sasa utafanyaje mama? Hivyo yani wenyewe
Wanawake tunapa tekniki.
Kwa wanawake mama ndo wanakuwa wanafanya hivyo. Yuko lazi hata kodi watu. Ili tuende kumwangalia huyu mwanamke yupoje.
Kampime imani.
Alafu mwisho wa siku ukishazingua tu Ndio utajua ujue sasa, utakuja hapo. Nishaambia mimi nilikuwa naambia yule mwanamke hamna. Yaani mwanao kajichanganya hapo. Yaani kwa hiyo mwanamke wa kweli mimi hapana kabisa. Mimi siwezi hata sina la kuongea. Wewe mtoto hapana kabisa. Kakosea. Unaona vitu kama vile. Kwa hiyo wanakuwa wanakupima kwa namna hiyo, sasa wanakupima na kuangalia. Kwa hiyo Mama Dangote Tanasha kwenda kule kwa simu kuna sema kwamba Mama Dangote kwenda na watu ni kwa kuangaliwa kwamba je, ni mvumilivu nini na
Na Tanasha alipofika pale yeye akaenda chumbani kulala mazima.
sasa hapo ndo akajisahau.
Akajisahau ameenda kunyonyesha mtoto, katoto usingizi ukampitia.
Alafu usingizi ukampitia. Unakuta unajua mwanamke anakuwa hajalala usiku, labda mtoto alikuwa analia au anamnyonyesha nini, yani hulali yani. Alafu akajikuta maskini wa Mungu ameenda kule kunyonyesha mtoto nini nini, akalala.
Point of weakness.
Kwa maana yake ni pointi ndogo sana.
Yeah, point of weakness.
Da.
Yani hiyo ni maana yake wamepata hapo point ya madhaifu yake.
Wanapata kwamba yani huyu kumbe yuko hivi ana kiburi, hapendi wageni.
Hapendi wageni.
Ndio changamoto hapo wanawake wanapoanzia.
Da, e bwana Uncle Shamte kaposti hiyo video na kusema awote awewe awote.
Awote wewe. Burudani, maisha yanaendelea.
Huyu hapa akisema anko, unaibiwa tu mme mpaka aondoke, mmekonda.
Kuja ondoke NJ.
Sasa kwamba nimeshindikana, ukiona mtu katoka hapo ana pepo, kwamba ukiona mtu katoka hapa ana pepo. Okay, anasema kwamba yeye Uncle Shamte hana wasiwasi kwa sababu kama ni mapenzi kashashindikana, anatoa mapenzi kweli kweli.
Okay.
So ukiona mtu mpaka mwanamke anatoka hapo kwake,
Basi ana pepo.
sasa kwamba hapo Zari anakufa kwa pressure jamani.
Anajisikia vibaya.
Zari hapo sijui alimfanyaje huyo aliandika hivi.
Zari anaweza kaingia live.
Huyu hapo akaanza kwamba ulijua kwamba ulijuaga kwamba alijuaga ni wake tu ndo wanaruhusiwa hapo, kumbe mwe kwa sasa kwamba ndo atatukana vizuri wa Tanzania sie, kwa sasa kwamba hataanza yeye sijui ina maana gani, kwa sasa kwamba ataingia Insta aanze kuweka nyimbo za Diamond. Sasa hivi nyewe tusubirini tu kidogo, kwa sasa kwamba ikumbukwe yeye ndo kaanza na anajua sana kwamba wapo watoto wengine wengi. Huyu Team Zari amekuja kumtetea. Mwingine sasa kwamba Mama Dangote loves Nasibu Junior so much. Ongea sasa kwamba hakuna kitu kizuri pale ambapo unamuona mwanao aisee, Mungu amweke kwamba Mungu amweke faraja ya moyo kwamba Mungu amweke faraja ya moyo Diamond Platnumz na Bibi Sandra, tunawapenda sana. Kwa sasa kwamba grandmother are always beautiful. Kwa sasa kwamba maskini kawasahau kabisa. Kwa sasa kwamba kitanda kizai haramu. Kwa sasa kwamba eti maskini kawasahau kabisa, manake mtoto kawasahau.
Mtu kawasawa kina Diamond na bibi yake. Sasa bado mdogo, hata imetoka bado mdogo, yani alikuwa na miezi tu. Alafu leo hii alikuwa na miezi kama mitano, si mitano, si sita. Alafu ndo kawaida kwa
Mwingine sasa kwamba nyumba saizi ni mwendo wa katuni tu. Kwa sasa kwamba anajiuliza hawa wakina nani jamani?
mbona sielewi.
Kwa sasa kwamba Mbezi Beach pamoto leo. Kwa sasa kwamba mashallah, awape Mungu awape maisha marefu muone vitukuu vyenu aise. Kwa sasa kwamba mtoto anamuogopa bibi yake. Kwa sasa kwamba enyewe Mama Dangote anapenda hii photocopy ya Diamond ya tali. Kwa sasa kwamba kazi ipo. Kwa sasa kwamba anasemaje, yani huyu ndio mwana wa Diamond kabisa. E bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapitana na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.
Ndio Simba.